Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa, Humphrey Polepole amewaasa watendaji wa Wizara ya Madini kununua mashine ya upekuzi na ukaguzi kwenye lango la kuingia ndani ya ukuta wa migodi ya madini ya Tanzanite Mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara kuliko kupekuliwa na askari. Polepole ametoa agizo hilo Septemba 21 alipotembelea ukuta unaozunguka migodi hiyo na kukagua jengo la soko la madini ya Tanzanite kwenye kongamano la CCM la Simanjiro ya Kijani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wetu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuhusu kusecure eneo hili, kwa sababu kabla ya hapa ilikuwa unaingia unaondoka unavyotaka, na serikali ilikuwa inakosa kilichostahili ya Watanzania, na hii ndio dhambi kubwa kuliko zote. Hatukatai watu watengeneze pesa yao, tunachokataa ni watu kutengeneza pesa yao halafu wakatudhulumu na pesa ya Watanzania ambayo ni haki yetu kuichukua kwenye kile walichokipata wao. Kwa kwanza, baada ya Amiri Jeshi Mkuu kuelekeza jeshi letu ukuta ujengwe, mmefanya kazi hiyo kwa kiwango cha juu kabisa, na sisi wote tunajivuna kwa kazi nzuri sana. Kwa hiyo ningeshauri wizara, nilikuwa namtafuta Waziri Biteko sasa hivi na yeye aniambie kwa maana ya wizara wamefikia wapi, lakini nitamtafuta tena baada ya hapa. Hili la skana ni muhimu kuliko vitu vyote. Sasa hivi kazi inayofanyika hapa ni kazi ya uzalendo inafanyika. Askari wetu huwa hawachoki, ndio sifa yao, lakini tunapenda wafanye kazi kwa utaratibu. Saa 9 mpaka saa 5 usiku wanafanya upekuzi. Ni kweli wataifanya hiyo kazi, lakini inaweza ikafanyika vizuri zaidi kama tukiwekeza hapa teknolojia na wao wakabaki kuwa waratibu wa mifumo ile.
Afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Simanjiro Daudi Ntalima amesema serikali inazidi kupata kodi baada ya kujengwa kwa ukuta huo.
Kwa hiyo sisi baada ya serikali kuanzisha ukuta na taasisi tukawepo kwa niaba ya serikali mwaka jana, sasa tunaweka kwa mtindo wa kalenda hii. Mwaka jana tukakusanya, sababu ilikuwa kama trial kujaribisha, je, ukuta una manufaa.
Ndio.
Kwa hiyo tukakusanya mpaka Disemba kilo 781.2.
Kwa ni zaidi ya mara mbili.
Kwa hiyo ni kama mara mbili na ya miaka miwili Na tukapata mmoja na mapato tukapata bilioni 1.437.
Si ndio? Zaidi ya mara mbili ndani ya mwaka mmoja.
Kwa hiyo milioni 100 ya serikali.
Pesa ya serikali ile.
Kwa hiyo milioni 200 na bilioni 1.437 ni kubwa sana, yaani ni marudio, yaani si mara ngapi, zaidi ya mara 10. Kwa hiyo tumejaribu tena mwaka huu pia tuone, je, ilikuwa ni mvua za vuli mwaka jana au kuna improvement? Sasa tuweka mikakati, sababu tuko vyombo vyote hapa tunashauriana kila Jumatano tunakaa vikao vya kuplan jinsi ya kuimprove mbele baada ya kushuka. Tukasema tuone miezi 6 hii ya mwanzo, mwezi wa kwanza tena mpaka wa sita, je, tutaendaje? Kwa mwaka huu tena vile vile tumeona sasa kumbe sio haikuwa trial, ilikuwa ndo tumeanza. Sababu mwezi wa kwanza mpaka wa sita tumekusanya kilo 1185.
Mkuu wa ulinzi unaozunguka ukuta huo Jeshi la Wananchi JWTZ Meja Aidan Ndaraguza amesema hadi sasa watu 29 wamekamatwa kwa kutorosha madini, 22 kwa kuruka ukuta ili waingie na watatu kwa kuruka ili watoke nje.
Mwingine anaficha kabisa. Kwa mfano anachukua nguo ya ndani, anapanga mawe yake, anaweka sellotape, anavaa. Kwa hiyo unaona mtu anatembea taratibu, kumbe ameficha, ameshakamatwa. Kama upande wa jinsia ya kike, zile nguo zetu, taulo zetu zile za nani, anapasua, anaingia mle, anasili, anavaa. Ukimwona amevaa, amemwaga na tomato ili kuficha, lakini tumeshakamatwa, wamekamatwa. Sasa hivi watu wamejifunza, lakini watu kujifunza, lakini bado kuna watu wanaofanya shingo zao kuwa ngumu, kwa sababu tarehe 31 kuna watu mtu amekamatwa akiwa anajaribu kutorosha madini. Tarehe 31 Agosti, tarehe 8 Septemba amekamatwa mtu, na tarehe 9 Septemba amekamatwa mtu akiwa anajaribu kutorosha madini. Kwa hiyo hapa ameshakamata watu takriban 29 wakiwa wanajaribu kutorosha madini. Na kwa upande wa kuruka ukuta pia wameshakamata watu 24, yes, wakiwa wanajaribu kuruka ukuta
Kuingia au kuondoka.
kuingia, kuondoka, wameshakamata watu watatu. Lakini mara nyingi, na hii ilikuwa ni kipindi kile wakati Na restrictions za serikali katika watu kuingia ndani, wakati tunajaribu kucontrol watu wanaoingia na shughuli wanazoenda kufanya.
Mbunge wa Simanjiro James Ole Millya amesema wachimbaji wa madini wanazidi kufaidika kutokana na ujenzi wa ukuta huo uliofanywa na Rais John Magufuli.
Baadaye, baada ya kamati ya bunge teule kufanya maamuzi na kutoa mrejesho wake, Mheshimiwa Rais akaamua ukuta huu ujengwe. Sasa madini yetu yanatuingizia kodi kubwa. Mwaka huu uliopita wa fedha tumepata 2.5 billion kwa mwaka mmoja. CCM oye! Lakini watu wetu wachuuzi wadogo ambao wapo kina rafiki yangu Nginyamwi, kina Simba na wengine ambao wako hapa, walikuwa hawayaoni haya madini. Leo haya madini yamerudi mikononi mwa watu wa kawaida wa Tanzania hii kwa sababu ya Mheshimiwa Rais. CCM oye!
Katibu wa UVCCM wilayani Simanjiro Bakari Mwacha amesema wameandaa kongamano hilo la CCM la Simanjiro ya kijani kwa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na ugeni huu wa leo wa Mheshimiwa Katibu wa Mwenezi wa Taifa Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye amealikwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro kwa maana ya kuja kutuzindulia Simanjiro ya Kijani. Simanjiro ya Kijani maana yake ni kujipanga kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka kesho. Umoja wa Vijana unaamini kabisa kwamba ifikapo 2019 mwaka huu tulionao, kuanzia tarehe 24 mchakato tunapoanza, wilaya ya Simanjiro ina uhakika wa kushinda kwa 100% kuanzia vitongoji, vijiji na wajumbe wa serikali za mitaa na kule kwenye mitaa yote 24, 25 ya wilaya ya Simanjiro tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kitashinda. Lakini kwa jinsi ambavyo jumuiya ya vijana pia imejipanga, tunaamini uchaguzi mkuu wa mwaka kesho, tumewahamasisha watu wamejitokeza kujiandikisha kwa wingi katika kuelekea wakati ule wa kuboresha daftari la wapiga kura. Wamejitokeza vijana wengi sana ambao walikuwa hawajatimiza umri, lakini mwaka huu wamekuwa na umri wa kuanzia miaka.
Subscribe MCL Digital.